Nimesha.
Okay. Sasa tuangalie kitu kinaitwa new invalidation, sawa, pamoja na invalidation X. Sasa hizi ni zile invalidation zingine mbili ambazo naweza kusema ni za mwisho, sawa, kulingana na jinsi tulivyo plani kusoma leo. Sasa tunajua market ikivunja hivi hapa tumeambizana ni invalidation ya kawaida, si ndio? Sasa market imeshavunja hapa, wakati inarudi hapa haifiki huko, sawa? Sababu imefika hapa, imeenda tena, imevunja hapa juu tena, sawa? Tulitegemea chini, haikufika, si ndio? Ila imekuja ikatuachia hilo. Hii hapa ndio tunahitaji, ndio tunaita new invalidation. Kwa hiyo low itakuhitaji upasubiri hapo. Kwa hiyo market itakachokifanya kwa hapo, market itarudi, itareact hapa kwa ajili ya kwenda. Ndio zile ukiona tena unaona kama double top lakini haziko chini. Yaani huku kuna market lakini kuna kama double bottom, si ndio? Kinakuwa imefanyika kitendo kama hiki. So inabidi uangalie, je, ilifika hapa chini? Haikufika, si ndio? Inaenda inarudi. Hiyo sasa ni ile iliyovunja. Unaona hapo?
Ndio, panaonekana.
Ilitengeneza setup kabisa. Ni invalidation X, ni new invalidation, si ndio?
Ndio.
New invalidation. Okay. Sasa tuangalie invalidation X, sawa?
Ndio.
Kwa ajili ya setup ya kusell kwenye new invalidation ni the same. Sawa? Ni kubadili trend tu. Kwa hiyo hapa market inakuwa inakuja hivi. Market inakuwa ina sell kama kawaida. Unaona hapa? Yaani wewe ulitegemea hii ndiyo invalidation. Lakini kabla ya kuvunja imetengeneza ka low kengine hapa. Sawa? Umeweza kuzitofautisha na huku? Hello?
Ndio.
Yaani hapa inakutengenezea ka structure kengine kabla haijavunja nini? Haijavunja hapa juu. Kwa hiyo ikiwa inarudi, wewe unaweza ukaitegemea itakuja kwenye nini? Normal invalidation hapa, si ndio? Nachokuja inafika, inakupa setup kidogo, kama ina buy buy kukubali, inakurudisha tena, ina react hapa, ndio inashoot kwenda juu. Sawa? Kwa hiyo lazima uangalie.
Samahani,
Naam.
hapa maeneo ya chini si kuna kuwepo na aina fulani panavyotengenezeka kama order block hapa.
Yaani hiki chote tunachokizungumza hapo kwenye time frame kubwa unakuwa umeshaona ni order. Hapa tuko ndani ya order block. Tunaangalia zile structure zilizopo katika time frame ndogo.
Sawa sawa.
Manake humu ukiingia kutafuta order block utazikuta nyingi, utachanganyikiwa. Kwa sababu kwenye time frame ndogo order block nyingi zinavunjwa. Order block lazima tuitafute katika time frame kubwa. Ukishindwa kuipata kwenye daily, uipate kwenye 4 hour.
Tu basi.
Yes. 1 hour basi unaweza ukasema ngoja ni trade kwa sababu nimekosa kwenye 4 hour. Lakini mimi order block nazitafuta kwenye 4 hour na 4 hour na daily. Kwa hapa ukishaangalia maana yake imevunja hapa, si ndio? Huko chini imeacha ka structure. Wewe usichukue invalidation hii hapa. Hii itakuja itakufanya kama ina buy, umeshaingiza order zako, baadaye itakuja kukupiga stop loss zako, itareact na hii structure ya chini. Halafu ifanyeje? Iende. Si ndio? Nadhani hapo tumezielewa, tuingie kwenye soko kuziangalia. Si ndio?
Yeah, ndio.
Okay. Tuone Euro USD. Weekend nilipokuwa ninafanya analysis ulikuwepo?
Hamna mkuu, sema ni kama nilivyokuuliza siku ile ukasema oh, tayari nishamaliza. Nikuja kuipata.
YouTube nadhani YouTube niliona hapa kwamba mimi Euro USD itatoka katika hii level kwa sababu nilishaona order block zangu katika time frame kubwa kabisa ya weekly. Niliona order block yangu na order block yangu imefika katika nini? Katika mkia kabisa huku. Market imefika. Sasa itafanyaje? Katika 4 hour mimi nikaona hivi. Market itapanda, itavunja hapa kidogo, itarudi chini afu iende. Kwa movement ya kupanda ishaianza. Inarudi. Kwa nini inarudi hapa? Inaenda kuvunja hapa kwa ajili ya kuconfirm tunaenda juu, na itarudi hapa kuconfirm ielekee juu. Unaona?
Naam.
Sasa nataka nikuoneshe hapa kwa mfano kwenye daily hapa. Tuingie kwenye week. Hii ilifomika katika mwezi kwa mfano, si ndio? Unaangalia hii hapa, tuangalie hii market iliyopanda hapa, ndio nataka mimi kuconcentrate nayo hii, si ndio? Ikapanda hapa ikarudi chini, ikaja hapa ikatengeneza hii, alafu ikaja kuvunja chini hapa, si ndio?
Ila hapo hapo kabla ya kupanda juu sana huku juu kabisa, huku juu kichwani huku inaonekana hapa kama kuna namna fulani ilifanya kama inatengeneza nini niseme signal ya kusell, maana haijatengeneza high high hapa, tengeneza haya haya, panda nayo hivyo hivyo, ndio nenda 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 hapo sasa, hapo hapo
Wow. Yeah.
hapa imetokea tokeaje hapa, ikaonesha
Metengeneza signal ya kubuy hapa, sio ya kusell.
ukiangalia hapa sasa hapa
Unaona no, so unaona normal invalidation hapa. Unaona?
sawa, ukiangalia kwa sawa, ile ukiangalia huku mwishoni huku liko piga juu kabisa, inaonekana haikuweka tena hai nyingine juu ya hii hai ya invalid
Hai hapa hapa.
hiyo. Sasa pembeni hiyo
Hapa. Au hapa.
upande huo hapo ilivyokuja huku chini ikapanda ikatengeneza sasa, haikutengeneza haya hai.
Invalidation. Ah, wewe hauioni.
Aha,
Kwani this one is structure
ndio
high, lower low, lower high, lower low, higher high.
Lo. Watu tunaangalia kutoka chini hatuangalia
Retest to order block hii hapa at the level of invalidation hapa hapa imeenda juu.
poa.
Continuation kwa sababu tulikuwa tunapanda na ikatengenezeka nayo panda. Continuation tunaenda. Si ndio?
Ndio.
Sasa ilipofika hapa juu Ikatengeneza high, si ndio? Ikatengeneza low, lakini structure iliyo kubwa tunataka ivunje chini, si ndio?
Yeah.
Ikavunja hapa. Kwa hiyo ilitoka wapi? Huku juu. Sasa tunatafuta invalidation chetu maeneo haya. Na naweza kusema kuna invalidation wapi? Hapo, si ndio? Ambayo ilishakuwa tested lakini inaweza ikarudi kuwa tested. Kwa hapo naona kwenye invalidation ndipo ilipokuja kugusa kwa ajili ya kwenda chini. Unaona eh? Kwa maana yake invalidation ziko katika time frame zote, lakini kwa sisi ambao tuna trade kila siku, maana yake inabidi tu trade invalidation za kwenye time frame ndogo. Sio, unanielewa?
Nakuelewa ndio.
Yes. Kwa maana yake lazima kwanza utambue trend kama nilivyokufundisha mwanzo, ujue trend ilianzia wapi mpaka wapi, ujue structure zinazoendelea kufomika, order block zako katika time frame ambayo wewe ni pendwa kwako. Alafu ukimaliza ufanyeje? Uweke mzigo.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo hapa tunazidi kuziangalia hizo structure. Kwa hapa unaweza ukaona hapa nilipochora, unaweza ukapaona hapa kuna invalidation, si ndio?
Ndio.
Ikaja market ilivyorudi haikufika, ikaja, lakini hii yote unaweza ukaichukulia kama nini? Kama consolidation. Kama haikufika ikaenda chini, lakini hapa chini yake kulikuwa na ka invalidation. Hiyo ni invalidation X hapa, si ndio?
Mm.
Kwenye hiyo candlestick hii bullish candlestick inamaanisha eh?
Ndio.
Kwa manake hapa palihitaji mtu uingie ndani uangalie hii level kuna nini hapa. Unaona market hapa, tuangalie huku market ilivyokuwa inapanda, si ndio?
Naam.
Ilishuka ikatengeneza low hapa, ikaja ikaivunja low, ikavunja high, ikaja badala inge hold iende juu ikapavunja. Kwa hapa tunaona kuna hidden hapa,
Yeah, ndio.
si ndio? Tukija kufanya refining cha kutafuta hidden, labda hii si direct, labda tuingie wani hawa hapo. Naona data is ready. Hii trading view ya nanili ya Deriv huwa inaleta leta shida. Ngoja tumie data ambazo yes. Unaona hapo? Kwa maana yake invalidation yetu hapa tunaweza tukaamua tukaichukulia wapi? Labda hapa chini tu kwenye hii level hii. Kwamba market hapa ilipanda ikaja ikachukua hii low ikapanda juu, maana yake hapa inge hold hapa, si ndio? Hapa inge market ingebidi iende juu, lakini ikadanganya kama ina buy ikapavunja, si ndio? Ikarudi haikufika.
Kwa maana yake hapo kuna setup ya kusell ambapo market ikifika lazima isell. Kwa ndo market ikafika hapa. Unaona? Ilivyofika hapa ikaja kusell.
Sasa
Sasa wakati ina sell, usisahau market ilikuwa inapanda. Je, ikisell hapa we unategemea mwisho ni wapi? Lazima uangalie, je, katika movement zilizotokea maeneo haya yote haya, si ndio? Je, hamna setup ya kubuy? Hapo itakapokuwa wewe ndio take profit yako. Unaona eh? Hizo ni scalping na kufundisha kwamba hizo sio za kuhold. Yaani unatafuta setup una buy, lakini unajua huko juu kuna setup nyingine ya nini? Ya kusell ambayo ni setup ya invalidation X ambayo
Sasa kwa hapa ilibidi soko likifika hapa lihold na libuy. Sasa limekuja limedanganya kama lina buy, mwisho wa siku ndo likadondoka hivi.
ikadondoka. Yes.
Aha, je, hapa hawezi kuingia na labda na oda za kuseli vile vile ukaangalia huku pembeni. Yeah.
Hapa sasa ukiingia na order, je, stop loss utaweka wapi? Utaweka huko juu, si ndio? Kwa sababu inaweza ukakuta ni stop hunt tu kidogo inakuja kufika maeneo haya halafu ibuy. Unaona unaiona hapo kizoom, unaona inaenda kwa mbwembwe sana. Ilivyofika hata ile eneo la mwisho hapa ilionyesha kama ina buy, ndio hizi wick za kwenda juu, si ndio? Alafu ikapiga candle ya kwenda chini. Labda umeingia hapa umesell. Stop loss unaweka wapi? Bila shaka stop loss ili isiguswe lazima uiweke juu. Je, unaweza kurisk hizi pips zote kwenye volatility kutoka hapa mpaka huko uweke stop loss huko? Unaweza? Kuna mtaji? Jibu litakuwa ni hapana. Kitakachofanya ili uweze kusell hapa, hapa ndo unaweza ukatrade hii hapa kwamba ni break and retest, si ndio? Break and retest ukasell hapo huko sawa, lakini setup hizi take profit ni hapa
Take profit ni hapa. Ndio.
lakini hizi setup mara nyingi sana ni za uongo. Kwa sasa wakati hapa imesha react hii hidden invalidation imesha react, ila hapa inabidi uangalie huku chini kuna nini huku, unaona, uangalie kuna nini. Bila shaka hapa unaona iliko badilikia hapa, kuna hii level hii, unaona hapa market ilivyokuja hapa ikatengeneza, ikapiga hii low, ikatengeneza invalidation hapa hivi, ikaja kabla haijavunja hapa juu ikatengeneza hii low hii. Unaiona hii bearish candlestick hii,
Ndio, naiona ndio.
hiyo level ni invalidation, hii level ni invalidation X hii hapa. Kwa bila shaka market ikitoka huku inakuja hapa ndio ibuy. Kwa hiyo hapa kulikuwepo na setup ya kwanza kubuy hapa, lakini hizi levels zinaweza kuwa retested. Kwa market ndio maana ikarudi mara ya pili kufanya nini? Kuretest hapa ikabuy tena. Kwa hiyo ikibuy huko juu inakoenda itaishia wapi? Itaishia kule ambako tulikuwa tuna nini? Tuna ile new, tuna invalidation X nyingine hii.
Iko tokea kwa.
Ile invalidation X hapo. Si ndio? Kwa hiyo ikifika ndio ikatest kwenye invalidation X kwa ajili ya kutupa setup iliyo kubwa sasa, kwa ajili ya kudondoka kwenda chini, kwa ajili ya kutipia hapa chini sasa. Unaona? Kwa hizo ni features ambazo ndio unaziangalia kwamba ujue market itaenda kukwama wapi, itaenda kutoka wapi, itatoka wapi inaenda wapi, wapi pana possibility ya kuzuia market yangu isiendelee. Kwa hiyo kisha zitambua kwamba inatoka wapi inaenda sehemu fulani, inatoka wapi inaenda sehemu fulani, unakuwa umemaliza tayari.
Haya. Hapa tuko kwenye daily, si ndio? Unakumbuka ile wiki nilikuwa nina trade nawaambia volatility hii 75 itateremka kama maji. Sijui kama unakumbuka. Kuna video moja nilifanya sijui ni wiki ile. Unaiona hii setup hapa.
Ndio.
Hii candlestick ya hii bearish candlestick hii.
Ndio.
Bearish hapa. Nakumbuka nilikuwa katika 4 hour. Hapo kuna invalidation ambayo ilivunjwa. Unaona? Market ilikuja hapa, ikaja hapa, ikaja hapa. Unaona? Ikatengeneza invalidation X. Ilivyotengeneza hii low ya hapa. Unaona? Low hii. Mimi nikajua hapa ndio ikaja kuvunja hapa juu na ikavunja juu. Hii ni invalidation ambayo inabidi ikihold price, ikisha hold hii price itaenda kuvunja juu huku iendelee, si ndio? Ikaja ikadanganya kama imehold, ikafika maeneo haya ikaja kupavunja. Kwa hiyo ukawa ni mkanganyiko. Kwa hiyo nikawa nimejua kwamba market hii ikija kutoka chini ikafika hapa katika hii level itadondoka. Sasa hapa inabidi urefine uende sasa mpaka katika time frame ndogo kwa ajili ya market isikuache au upate entry ambayo ina stop loss ndogo. Sasa hapa tena sio hapa, maana tunarudi katika level gani? Hiyo hapo. Unaona? Ukishafika hapa ndo unajua kwamba hii ndiyo invalidation X, ambapo market ilivyotoka katika ile level ilienda kuvunja hii high, na kwa bahati nzuri ikavunja na hii high. Kwa maana yake market kurudi hapa maeneo haya ilibidi market ihold kwenda wapi? Yes. Kwa unaweza ukasema kama niliweka katika labda level hii hapa. Hapa. Inabidi uweke ije iguse hapa, iende juu, ivunje hapa. Sasa haijafanya hivyo. Kama haijafanya hivyo, imekuja tena imekutoa hapa ikateremka, manake this become your potential area when the market will be back. Kwa hiyo ilivyokuja hapa, mtu unaingia hapo kwa ajili ya kusell, kuangalia trend inaenda wapi. Kama ni kuswing, TP yako inabidi ikae wapi? Huko chini. Huko. Kondo market inaelekea, imeshapapita kabisa, inaenda katika TP ya pili ambako ni wapi? Ni huku chini. Kwa na penyewe imeshapagusa, sijui ni leo. Sasa hapa unaweza we mwenyewe kujiangalia sasa. Market ikiendelea kukupa setup za kusell, unaweza kukuta inaifuata invalidation yapi? Hiyo hapo. Sababu hii haijawahi kuguswa toka market ifanyeje? Toka market iende. Umeiona invalidation hapo? Hapo. Kwa hiyo market inaweza ikawa inaelekea huko kwa ajili ya kutouch invalidation. Ikishagusa hapo, mzee, tunanyanyuka mazima. Kiongozi wangu mimi ninadhani unanielewa vizuri.
Yeah, nakuelewa mkuu, nakuelewa.
Unanielewa? Kwa hizo nakuonesha exact area za kuweza kuweka nini trade zako. Sio kwamba nimeona doji, nimeona nini. Sisi zile doji tunazionaona, lakini sio lazima zibadilishe market. Market inaweza ikabadilika kivyovyote, wala bila doji bila nini, market inafanyaje? Inabadilika, si ndio? Kwani hii ilikuwa ni nini? Yani mpaka market ibadilike kuja hapa hivyo, yani kila candle ukiangalia utaona ina jina yani. Hayo ukiangalia hapo utaona nimeona bullish engulfing.
Kwa hiyo uingilie hapa utokee wapi? Yao utakuwa na trade zenye loss kubwa. Kwa hiyo kama hapo naona tayari ndogo. Kama ni hiyo imeenda, inaenda kushuka hapa hapa. Haya. Zingine tuziangalie katika time frame ndogo ya kawaida, 1 hour. Kwa volatility hizi bora ukaangalia kwenye 1 hour. Hauzioni unioneshe zingine. Hii hapa na yenyewe japo haikuwa sniper. Nasdaq tumembuy, tumemsell sasa hivi, maendeleo yake sio mabaya. Unaona, pamoja na kwamba unatambua trend inateremka, kuna invalidation inabidi wewe unaviona vita hold kidogo price, alafu price iendelee kufanyaje? Kuyea. Naona kama hapo kilikuwepo ki invalidation X kwa ka trend yaka, kilitengeneza invalidation ya kawaida hapa, ikaja ikareact ikafika hapa ikarudi kuchukua invalidation X ikapanda panda kidogo. Ukija kufuatilia hapa ilipogeuka hapa kuna ki invalidation ngoma hivyo. Yaani hizo ndizo level ambazo utakuwa unapata setup. Unaona? Sasa tutasoma strategy. Sawa? The strategic, the way mimi ninavyofanya mpaka ninapata trade zangu na TP vipi, namna ya kuswing, kila kitu. Sasa ni kwenye session nyingine. Vitakavyobaki vingine ni kwa ajili ya vya kawaida tu ambavyo ni component za kawaida. Kwa sababu nimeona unaelewa, nimeona nikianza feature tu za kawaida kawaida hizo itakuwa sio poa, inabidi nikuache ufanyeje. Hivi kulikuwa na news ya euro ya USD,
Naam.
kulikuwa na news eh?
Leo.
Yes.
Kwani news nazo zina affect huko kwa deliver?
Sio leo, sio huku namaanisha. Nimeangalia hapa trade zangu naona zinakimbia sana.
Ah, okay. Sikuwaga na
Ndio hivyo. Ngoja kwanza nifunge funge baadhi ya trade. Yes. Naam. At least. Kwa naangalia kwa leo kwa nafunga funga trade hapa. Naona hapa nimetengeneza dola mia ngapi hizi? Ni 400.
ya yaonekana vizuri.
Yes. 413.
Sauti napotea potea mzee.
Nilikuwa nasema nilikuwa nafunga trade hapa.
Sijakusikia.
Hello?
Ndio. Ndio. Ya, umesema umetengeneza, ni sauti kama imepotea sijakusikia.
Nikasema nilikuwa ninafunga trade hapa. Nilikuwa nafunga trade zangu ambazo nilikuwa nimeweka muda fulani. Nimeona kuna news ndio nikawa nakuonesha kwamba kwa leo zimetengeneza dola 400 Na 13 ambao ni yes, almost 900,000, sio milioni 1.
Naenda 10.
Sasa hizo trade hizo zinaafektiwa na news. Maanake mimi napenda sana kutrade Nasdaq. Nasdaq inakubali vizuri setup zetu hizi unazoziona. Naona.
Ah, hongera kiongozi.
Yes. So mimi nikupe assignment sasa.
No.
Unitengenezee mifano kwenye chati. Si una kompyuta, una trading view,
Yani nayo.
unifanyie mifano ya invalidation zote tulizozisoma. Unafanya chati, unaipiga picha, unanitumia. Unaifanya, unanitumia. Alafu unipe maelekezo kipi unahitaji kingine cha kuendelea nacho ili tuweze kuendana na time.
Okay, sio mbaya. Sawa.
So ndio eh?
Ndio.
Haya, mimi naona tuishie hapa. Fanya mifano sana, fanya back testing. Penye shida utakapoona panakukwamisha, wewe njoo niambie, si ndio? Tukutane kesho eh?
Ndio. Vipi?